Usikubali mtu yeyote akudharau ama akufanye usikie mjinga ama akufanye usikie haufai ama akufanye usikie ni kama wewe ni hoi, kwa sababu uko na sababu kubwa sana ambayo Mungu alikuleta duniani kuitekeleza, na ile sababu hawezi akakaa akaumba mtu. Maandiko imetuambia kama vile tumesoma na maandiko tulikuwa tunasoma, apostle alikuwa anatuongoza ya kwamba hata kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikuwa anakujua. Mungu hawezi aka waste hiyo energy yote ya kukufikiria akaona ninahitaji mtu duniani anafaa kukua hivi, akachukua muda wake akakutengeneza, akaweka lile kusudi ndani ya moyo wako, maisha yako, akakutuma, akakuweka kwa tumbo ya mama yako, akaruhusu ukazaliwa, ukafika mpaka leo, alafu akuwe hana makusudi na wewe? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani. So ukiona uko hapo siku ya leo, jua kwamba Mungu anakupenda sana na ako na kusudi na maisha yako, na wewe usikae kama vile mtu ambaye amepoteza tumaini, usikae kama mtu ambaye anapigwa, anapigika. Kaa kama shujaa wa Bwana ambaye anajua kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka kutekeleza kupitia kwako hii dunia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine huwa tunakosa kuelewa ni sababu gani. Wakati mwingine tunafikiria pengine uliumbwa tu ama ulizaliwa ukuwe mke wa mtu, ukuwe mme wa mtu, ukuwe mama ya mtu. Hapana, si hiyo tu. Kuna mambo mengi sana ndani yako kuna kitu Mungu ameweka ambacho angependa kikaweze kufanyishwa kazi. Bwana asifiwe sana. Na ni muhimu ukaweza kupata nafasi ya kutafuta Mungu na muuliza Mungu, mimi Bwana, kusudi lako kwa maisha yangu ni nini? Ni nini hicho ungependa nikaweze kutekeleza? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. And the Lord is going to bless us. Amen.